Ilikuwa ni wiki ngumu sana kwa wanadada Hamisa Mobetto kwa sababu ni wiki ambayo kashfa zilikuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni baada ya zile clip voice note zile ambazo zilivuja ya yeye akiwa anazungumza na mganga kwa jinsi ambavyo ilikuwa inaripotiwa hapo awali, lakini mpaka saizi haijathibitishwa kama ni yeye au sio yeye kwa sababu hajatoa kauli yake yoyote. Na ilikuwa ni wiki ambayo kweli ilikuwa ni ngumu sana, pande mbalimbali zingine zilitokeza na kuweza kumkandamiza na kumtukana, nyingine zikijitokeza kwa ajili ya kuweza kumtetea pia, mpaka kufikia usiku wa kuamkia leo ambapo mashindano ya Miss Tanzania yalifanyika na alipata nafasi kuwa official MC wa shughuli hiyo hapo. Na nikuonyesha tu jinsi gani ambavyo sometimes unapopitia magumu, Mungu naye anakufungulia mlango mwingine wa baraka kabisa. Sasa moja ya vitu ambavyo inabidi nikujuze, kuna baadhi ya watu ambao walipata nafasi ya kuandika waraka wao kwa Hamisa Mobetto wakati anapitia kipindi hicho kigumu. Miongoni mwa watu ambao wameandika kitu ni mtangazaji kutoka Shilawadu ya Clouds TV ambaye anaitwa Soudy Brown. Yeye ameandika waraka ambao ni moja kwa moja anauelekeza kwa bidada kuitwa Hamisa Mobetto kwa sababu amesindikiza na picha ya Hamisa. Amesema kwenye maisha kuna hatua kuu nne muhimu kwa mwanadamu kupitia. Hatua ya kwanza, utakatishwa tamaa kwenye ndoto yako, utapuuzwa. Ni dhambi kubwa kumkatisha tamaa mwanadamu mwenzako, kwani mafanikio hayajaandikiwa wewe tu. Hatua ya pili, wewe mwanadamu utachekwa kama vile wewe ni mwehu, watasema wewe ni mchafu, huogi, watakutungia majina kibao ili wajifurahishe nafsi zao. Hatua ya tatu, vikosi vya majeshi vitaungana ili kupambana na wewe katika kukushusha. Utatungiwa majina kibao, utapakazwa sifa mbaya kibao ili jamii ikuchukie, ikuone hufai. Hatua ya nne, kama utafanikiwa kuweka pamba kwenye masikio na kuwapiga kikono, utafanikiwa na kuwaumiza mioyo yao. Watapata presha za kushuka na kupanda, watapata visukari na kujiuliza kwa nini umefanikiwa bila wao, kwa nini umefanikiwa kuliko wao, kwa nini umefanikiwa kama wao, aibu yao. Hao hao waliokuwa wakikukatisha tamaa wakikuombea dhiki ndio hao hao watakaokuja kivingine kukuomba msamaha. Watajinasibu kuwa wanakujua tangu zamani. Wengine wanaweza kukuletea zawadi za vyakula, angalia sije kuwa wameweka akaweka dash dash dash. We ni nani Hamisa? Wewe ni nyota. Sio kila mtu anachukulia kama wanavyokuchukulia wao. Wewe ni nani? Wewe ni Mtanzania mnyonge kama tulivyo wengi wanyonge. Tunakuona kila hatua unayopitia, tunaona miba unayotegewa njiani. Watanzania wanaona mbona mnyonge mwenzetu anaonewa, wanaamua kukutetea, kukupigania. Wewe ni mfano wa wengi wanaokatishwa tamaa mtaani. Rais JPM anasema kuwa Watanzania wengi wanagongwa gongwa, Mungu huwainua wale wasiojiweza. Hicho ndo ambacho aliandika Soudy Brown kupitia Instagram account yake maalum kabisa kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Nimeona comments nyingi sana ambazo zimetokea baada ya posti hiyo. Comment ya kwanza ilikuwa ni ya mama yake Hamisa Mobetto ambaye anatumia Mama Mobetto, amesema mpaka nimetoka na machozi, asante mwanangu. Na ni comment ambayo Soudy Brown ameijibu na kusema pole, heri wali nyama kuliko walimwengu, heri wali tembele kuliko walimwengu. Wana maneno hao, kwa nguvu za Mungu haya nayo yatapita inshallah. Wao ni wepesi wa kuhukumu wenzao kama vile wao hawana kutukutu, wakati Biblia inasema toa kwanza boriti kwenye jicho lako kisha utatoa kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Lakini Mleokadi amesema Clouds kwa kupamba moto anaroga na kunyakua mabwana za watu kwa utashi wake, mnasema kasingiziwa au huyu ana unyonge wowote, ni nyoka mwenye sumu kali. Lakini Valentine amesema mchawi wa TZ endeleeni, ipo siku ataroga na nyie. Kwa kama ulianza umodo 2010 basi tuambie uchawi ulianza lini? Lakini comment nyingine ni ya yetu_family amesema kiukweli beef za mastaa wa Tanzania wanaosababisha ni baadhi ya waandishi wa habari ambao hawana weledi na hekima kwenye kazi zao na wanaangalia maslahi yao binafsi. Mabifu yamepungua sana, kama Watanzania tungepunguza unafiki. Ujumbe huu nimeuona wa maana zaidi kama ninyi wenyewe mngekuwa mko vizuri na aliyekosana na Hamisa. Pili, ningekuona upo sahihi pia kama ungeweza kusimamia haki wakati bosi wenu alipokuwa na tofauti na mzazi mwenzie, lakini nyinyi ndio mlikuwa wa kwanza kumchafua Zamaradi. Kwani hakuwa Mtanzania yule? Au hata kama alikosea hakuwa na haki ya kutiwa moyo na nyinyi? Tupunguze unafiki jamani, na tupunguze to take care other people for our own benefit. Mungu hapendi. Lakini comment ya Lembo Shimbi amesema wewe shida yako ni umbea, sasa unatetea kwa sababu Clouds mmejitia.
Ban kuripoti habari za WCB. Sasa unaanza kuleta shobo za nini? Huyu ni mchawi, hata mfanye nini hamwezi kumsafisha. Zari Boss Fan amesema yani nyie, akaweka neno kali, mnajua mnamkomoa Diamond kupitia huyo mchawi, mpeni nyumba sasa. Akaweka tusi tena kali. So hizo ni baadhi ya comments ambazo zimetokea chini ya post ya Soudy Brown. Ilikuwa ni waraka kwa mwanadada Hamisa Mobetto ambaye kidogo imekuwa ni wiki nzito sana kwake, ambayo alikuwa anatuhumiwa kwa voice note ambayo inasemekana ni sauti yake imesikika ikiongea na mganga kwa ajili ya kuweza kumroga Diamond Platnumz ili aweze kuolewa na kupata nyumba pia. So comment yako kwenye hicho ambacho amekiandika Soudy Brown kwako, una kitu gani cha kusema kwenye hicho? So ukidondosha comment yako kwenye post ambayo inafuata, taruka na comment yako. Niseme asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kila siku. Kama ni mpya niseme karibu sana, lakini kama ni wa siku zote niseme endelea tu kutufuatilia kwa story nyingi zaidi ambazo zina trend.